Safi kabisa.
Shwari.
Fresh.
Naona una furaha sana baada ya show ya mnyama.
Mimi sio kwamba nina furaha, ila nasikitika kutokana na kikosi walichokuwa nacho. Yaani ukiangalia kwenye mitandao na jinsi wanavyokipromoti, unajua kabisa kwamba watu wanaenda kukutana na wachezaji ambao kwamba yani ukigusa tu mpira umekula chuma 10. Ila isipokuwa kwamba kitu kimoja mimi naangalia kwamba leo kwa mara ya kwanza kuna kanuni ya kwenye kitabu nasema kwamba Yesu alisema kwamba ona afu wewe tembea. Kwa mara ya kwanza kipofu kaona na kilema katembea.
Unamaanisha nini?
Yaani Ahoua kafunga, afu na nani yule Mukwala naye kafunga. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kitu kimoja kwamba yani kipofu kaona na kilema katembea.
Striker refu kuliko goli.
Leo tayari wameshawapa maneno ya kuanza kutamba nayo mtandaoni na kutamba nayo mtaani.
Striker refu kuliko goli.
Kwa sababu ukiangalia mechi ya leo, yani mpaka mpira kubabatize ndio ufunge goli.
Striker refu. No.
Wanasema striker refu lile.
Kuliko goli. Kuliko goli. Kuliko goli.
Striker refu kuliko goli.
Likafanya uwa.
Striker mrefu kuliko goli, angalia mechi alizocheza na nafasi alizozipata.
Ya 2 2 2 2 ana goli moja.
Sio mbili.
2. Kwenye ligi, sio tunazungumza ligi.
Sikiliza, tunaangalia mechi alizocheza ambazo zinaonyeshwa na NBC.
Ligi. Exactly, sawa.
Sikiliza basi, kacheza mechi na mechi ya Simba Day. Ushaelewa? Bila bila.
Yeah.
Kaja kacheza na Yanga. Bila bila. Si unanielewa? Kaja kwa wakati wapo
Na Costi na kutukumbusha na Costi. Na Costi bila bila.
kaja kacheza na Coast. Bila bila tena yeye na mpira na jukwaa.
Kaja kaza na Tabora United.
Kacheza na Tabora bila bila, mechi ya ngapi hiyo?
Bila bila. Ya 4.
Mechi ya 4. Leo ndo kafunga goli.
Yeah.
Tena mpira wenyewe umembabatiza. Mtu ambaye unaweza ukasema kwamba amefunga goli la kiwango ni Ahoua. Ahoua mimi nampa respect goli alolifunga.
Chama na Ahoua nani bora? Chama na Ahoua. Chama na Ahoua. Chama na Ahoua.
Yani katika mpira wa sasa uwezi kumfananisha Chama na Ahoua.
Chama.
Yani
Walisema Chiba, walisema Chiba.
Chama ni bora.
Kumbe chuma alienda kutoa Moi.
Yani Chama ni bora.
Alienda kutoa chuma Moi.
Yani Chama ni bora kuliko wachezaji wote.
Ulienda kutoa chuma. Dunia Tanzania.
Yani kwa sasa hivi.
Tanzania au duniani au Afrika?
Yani kwa sababu ukiangalia vitu anavyovifanya Chama tangia kiwa Simba alivyovifanya na amekuja Yanga anavifanya, hakuna mchezaji yoyote ambaye akafanya kitu kama hicho.
Sawa. Akiwa Simba alikuwa MVP mara ngapi?
Lakini hakuna pengo la Chama kwenye kikosi cha Simba ukiangalia.
Kwenye Simba.
Pengo lipo.
Lipi?
Pengo lipo.
Lipi?
Ujue Chama anakuaga na desturi ya ile mipira ya kupenyezea hivi. Yani ile ndo Simba wanaikosa. Angalia mechi ya jana, Chama alichokuwa anakifanya.
Jana leo.
Anamwangalia jana nasemea kwangu mimi Chama alichokuwa anakifanya Chama.
Jana tujacheza. Kwa
Anamwangalia kwamba Dube yuko wapi. Yaani akiangalia tu nafasi katoa mtu kafunga. Ambacho hicho kitendo kakifanya kiwa Simba.
sio mara moja.
Yeye mwenyewe Kizigo naweza nikasema kwamba adhibitishe kusema kwamba je, Chama nafasi angekuwepo leo Chama ingekuwaje?
Sawa, tuzongee tu ukweli. Mimi shabiki wa Simba. Ila Chama kwangu aliyofanya ni makubwa na bado ameondoka Yanga, bado namtamani. Kwa sababu bado namtamani. Alichokifanya Charles Ahoua leo kama ni namba 10 ya box to box hawezi kufanya kile ambacho alichokifanya Chama katika miaka yote aliyoishi. Na before ya sisi tamaa na pesa, mpira ni utafutaji. Ameondoka Yanga kwa sababu ya utafuta, na ili mradi uonekane wewe ni mwamba perfect kibongo, lazima ucheze Simba na Yanga ndo uondoke.
Na
Kwa hiyo alipoenda pale ni sahihi, ila mimi ningekuwa na mtu kama Chama leo, kina Charles Ahoua, Christian Ateba, wale wote wangekuwa wanafunga.
wala
Unapewa pasi na ndio iko, sio leo. Chama kafunga mechi ngapi katika mechi alizocheza Yanga?
mechi mbili
Mechi mbili. Before hapo alicheza, alikuwa anampa pasi Mzize. Mzize anapiga nje anakosa. Zile ndo lawama ambazo Simba aliziacha kwa sababu tulikuwa na striker kama Mushimba Mugalu huyo wa kwanza. Chama yupo, Jobe, Freddy, Kagera haifanya haki.
Kagere
Kwa sababu lengo la Tanzania tunalizika kwamba pale umekuja mwaka huu umefanya hiki. Kagera alifunga, alikuwa MVP mara mbili, mfungaji bora mara mbili
wakiwa na Chama.
na Chama Clatous. Na akaondoka kule. Alivyoondoka SB Kane sisi tukakosa. Na baada hapo hata alivyorudi msaada wake kwetu unaonekana kweli mzee. Tunasema kweli eji imeenda, cheti chake cha mama yake cha kliniki ukikileta kwenye football akihitaji, football ya kisayansi ya sasa. Mamelodi hawezi kusajili mtu kama huyo. Exactly. Mamelodi hawezi kusajili mtu kama Chama.
Ila Yanga wamemsajili.
Wala kwa sababu wana kitu wanajua wanakikosa. Na Afrika Mashariki na Kati mpira wetu ni underdog. Na ndio maana hata huyu kasulumiwa goli na Mamelodi.
Mtu kama Simba ambaye mwenye credit kubwa, eti wewe leo umefunga goli la haki. Captain anakuja kwa refa anashika kiuno. Mwamnyeto unamtaja tena. Shika ile goli atulia, nasikiza. Mtu kama Al Ahly anaweza kusikiza hivyo? National Al Ahly anaweza kusikiza hivyo? Twende, nenda kwenye VAR fanya.
Sawa bana, turudi kwenye ligi kuu sasa.
Yeah.
Wananchi wanasema kwamba ninyi mnaongoza ligi kwa sababu wao hawajacheza
Na tumeongoza ligi na tumeongoza na tutaongoza kwa sababu tumeongoza na tutaongoza. Pale juu labda waje na cleaner wanigonge nishuke. Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubwela.
Yaani ubaya sio ubaya ubwege.
Ubaya ubwege. Ubaya ubwege. Ila ni hivi kitu kimoja.
Ubaya ubwela.
Swala ni moja kwamba wasisifie kwamba wako KMC.
Ubaya ubwela.
Ujue ndo pale ambapo tunasema kwamba sisi tunashindwa kudadavua mpira au tutakuwa tunaangalia mapenzi ndani yake. Tuangalie kwamba unapotoka kwenye viwanja, hawa wachezaji unaowasifia bado hawajatoka kwenye viwanja vya nje vya mikoani.
vya mikoani.
Na ukiangalia na imani kama so Mbeya mechi inayofuata sijui itakuwa ni wapi. Tuangalie watakapotoka nje.
Tunakuja Tanzania Prison.
Na mimi nichangie hapo hapo.
Mechi inakuja tuko Tanzania Prison.
Sawa bwana, ehe, unasemaje?
Mimi nilikuwa nataka nichangie kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani kipaumbele wangeweka kama hivi. Kila manispaa ingetengenezwa viwanja kama hivi, mpira wetu ungekuwa.
Kila manispaa
Kila manispaa Tanzania, yani ingekuwa na mambo kama aliyofanya KMC, si mpira wetu ungekuwa mbali. Lakini haya mambo yote ya porojo, si unatoa goli milioni 5, si nini, hausaidii mpira. Si umeelewa?
kwa viwanja vije.
Yaani FIFA sheria namba 1 ni pitch.
Ndugu yangu, cha kufanya ni kitu kimoja, ni kusema tu kwamba yani kuruhusu kutoa, yani kutoa kwa Yanga na Simba watengeneze, waruhusu kutengeneza viwanja.
Ushasikia? Nisikilize.
Ushaelewa?
Simba na Yanga subiri basi.
Nisikilize basi.
Haya, okay.
Mimi nasema hivi kwamba kusema manispaa ukiangalia kwamba hata kule na nini kuna, kwani Temeke hamna kiwanja?
Kuna kiwanja kizuri kama hichi. Umeelewa maana kusema manispaa?
Ndio maana sikiliza basi.
Yaani sikiza basi.
Yani ukisema
Unajua Morocco wenzetu wamewini vipi? Unajua mimi siko kama huyu.
Bwana, hili limefika, hili limefika.
Huyu mshabiki wa Yanga lakini kelele nyingi. Sheria namba 1 ya mpira duniani ya FIFA ni pichi. Si umeelewa? Mpira hauwezi kukua bila kuwa na miundombinu. Si umeelewa? Umeona ile pichi? Tungeenda Mbeya tukakuta viwanja kama hivi viwili vitatu, mpira unaona unatembea. Si umeelewa? Haya mambo yanaongea hawa ni siasa mpira. Mpira hutaki siasa.
Shukran sana.
Ndio maana vilabu vyetu vina miaka 86, 85 mpira hauwezi kukua kwa sababu miundombinu. Morocco leo anaweza kuozi World Cup kwa sababu ana nini? Miundombinu ya viwanja.
Shukran sana.
Uwanja ndio kila kitu, hilo tu mwandishi.